Wa Disemba mwaka 2023 ama 24, ya kwamba tarehe kama siku ya leo tulikuwa na huzuni sana kule Nyeri, wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliamua kama noma noma ya kwamba kitambulisho yako ikisoma Kiambu unakamatwa, lakini ya Mungu ni mengi. Hayo tuwachie hapo. Yale vitu ambayo imefanya niko na furaha kwa sababu spika amekataa. Tulikuwa tunataka kufunga na Raila Odinga na serikali amekataa. So wacha tuwekee hapo kando.
Gonga tu hapo.
Kenya nifurahisha ni kitu moja. Tulisema kuna watu walikuwa wanauza Kenya wakakataa, lakini baadaye wakakubali ya kwamba JKIA ilikuwa naenda. Na kwa sababu kupiga nduru kwetu imefanya imerudi. Hiyo inafanya niko na furaha kubwa sana zaidi, kwa sababu waizi pia walikataa. Jambo langu ya pili pia ambayo niliona jana ya kwamba ndugu wa Yesu Kristo alisema ya kwamba hata lazimisha mtu kuchanja ng'ombe yake. Inamaanisha nimefanya kazi mzuri ya kupiga kelele, amesikia. So hiyo ni kazi mzuri ambayo naona ya kwamba Mungu amefanya. Jambo langu mkubwa tena ya furaha ni kuona ya kwamba Waluhya wamehama ODM na Waluhya wameingia Tawe movement. Hiyo ni jambo ambalo imenifurahisha zaidi ya kwamba mambo ya ODM tumefunga Western na tuko chini ya kiongozi rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya 2027 Mheshimiwa George Natembeya. So hata nikifunga mwaka leo niko na furaha ya kwamba na niko na rais ambaye anangoja kukula Biblia. So Waluhya mnipigie makofi. So hiyo ndio furaha yenye niko nayo kubwa. The first time tunafunga mwaka kama Waluhya wamejipanga. Watu ambao wamechanganyikiwa ni watu wa Luo Nyanza. Wanafuata tu Ruto kama hizi ambaye anafuata mtu kwa choo. So mimi nashukuru sana Waluhya, narudia tena. Jamii ya Western. Jamii ya Western napigia nyinyi makofi kwa sababu mmeamua kama noma. Mumetumika muda mrefu lakini mmeamua kwamba enough is enough. So mimi nafurahi sana kwa jamii ya Western. Na mshikilia hapo Natembeya pamoja na Okiya Omtatah. Hao ni watu ambao wanajua kwamba Kenya inafaa kurekebishwa, Kenya inafaa kupelekwa mbele. So Waluhya, msilalishe tena. Mara ya mwisho msilalishe. Msimame kidete nyuma ya gavana wa Trans Nzoia ili tupate maendeleo ya taifa la Kenya. Jambo langu ya mwisho, Mheshimiwa Spika, wacha nishukuru mafansi wangu haswa wa Kikuyu. Wa Kikuyu, Mungu awabariki. Biashara yenu nawiri zaidi. Biashara yenu sana nawiri zaidi. Asanteni sana kunishikilia pamoja na Wakisii. Wakisii na Wakikuyu, Mungu awabariki. 2025 mubarikiwe kabisa. Ikuwe double double. Mungu awabariki Wakisii.